So, good afternoon, everyone. Yeah, I represent I&M Bank and other banks. And first of all is to thank the OCS and everyone else who came to or who had this call and came around. So actually, this is the first time I've been in a police station and people are smiling and happy. So thank you very much, OCS, for what you are doing here, and we appreciate you. And we pray that this cooperation and collaboration amongst the community and the police will continue even into the future.
All the police officers present and members of the community from Watamu. Habari yenu? Habari yenu tena. Wacha nichukue hii nafasi la kwanza kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha mahali tumefika. Ni kwa uwezo wake na si kwa nguvu zetu. Namba 2, nichukue hii nafasi kuwashukuru nyinyi wote wana Watamu kwa ule ushirikiano ambao tumekuwa nao. Mumeweza kunikaribisha Watamu tangu niingie na ninashukuru. Kuna mnenaji alisimama hapa na akasema wakati tulikuwa na party tukimuaga Bwana Katana na nikiweza kuingia. There was a speaker who rose and said, and he challenged me a lot, akasema, Bwana Mwalimu, the new incoming OCS, the bar is raised higher and you need to put more efforts to make sure you attain the bar. Kwangu nilichukulia kama a motivation kwa sababu nimekuja kwa new environment, new community, na nikasema nitaweka masikio niweze kuwasikiliza hoja zenu, shida zenu na tuweze kuzitatua. Na kuna wale wamesimama hapa na wamesema, isipokuwa siwezi sema namna gani, but ndani kwa moyo wangu tumeweza kushirikiana pamoja na kwa kweli tumeweza kuachieve mengi. Si kawaida kuenda kwa new community na kukubalika, lakini kwa kufanya kazi kwako ndiko kutafanya uweze kukubalika. So naamini ya kwamba nimeweza kuwafanyia kazi na nitazidi kuwafanyia kazi tuweze kuhakikisha Watamu remains secure 24/7. Na najua siwezi fanya hiyo peke yangu. Kuna wale officers ambao nilipata hapa, nilirithi kutoka kwa Afande Katana na nikajua I will succeed kama tutakuwa pamoja. Na kwa kweli tumeweza kushirikiana, wakanionyesha mahali ambapo sikuwa najua, na kwa kweli tumeweza kuachieve more. The business communities, hoteliers, watu wa bodaboda, wote tumeweza kushirikiana pamoja. The area chiefs wameweza kunikaribisha na ninashukuru sana. Na leo tumekutana mahali hapa kama wengi vile wamesema ya kwamba watu kuja polisi wakiwa kwa matatizo ama wakiwa wameshikwa, lakini leo tumewaalika ili tukaweze kukula pamoja, tushirikiane pamoja na tuweze kusonga pamoja kwa kuleta usalama hii area ya Watamu. Niseme ya kwamba during the festive season, kwa hiyo cooperation na kwa information ambao mlikuwa mnatupatia timely, tulimanage ku contain insecurity within Watamu. Tulikuwa na wageni wengi na comparing the number of officers ambao tuko nao, tulijaribu sana, si kwetu sisi, lakini ni nyinyi kwa ile information ambao mlitupatia, vile mlishirikiana na sisi especially during the eve ya mwaka moja pale beach and also within Watamu town. Tulikuwa na a lot of challenge, lakini tulimanage kuenda kuvuka mwaka tukiwa successful. Hata wakubwa I think afande yangu OCS, I mean OCPD akifika hapa ataweza kuascertain ya kwamba Watamu tulikuwa salama. Watu wa bodaboda, mumekuwa wa karibu kwetu kutupea habari na pia kuhakikisha kwamba mna maintain security within your areas, kwa sababu polisi hawezi kuwa kila mahali, lakini nyinyi mko kila mahali. So going forward, nasema hivi, I need that cooperation between the police and members of public. Wakati unapeana information yako, upeane information ambayo iko very very clear na uko tayari kuitetea kwa polisi. Number two, we make sure ya kwamba we report all the cases ambao zina take place within our area. Na wakati una report, make also sure ya kwamba una make follow up ya kesi yako ili tuweze kuhakikisha waovu wote within Watamu wameweza kushikwa na wameweza kupelekwa mahali inastahili. Watu wa nyumba kumi, asanteni. Watu wa community policing, asanteni. Now, before niweze kuendelea, kwa sababu niko na comment nyingine ya officers wangu, ningeomba kwa sababu hapa Watamu Police Station kuna wale officers ambao wanawafanyia kazi. Naomba all the police officers who are stationed at Watamu, kindly can you step forward, watu wenu ambao mnawafanyia kazi waweze kuwajua. Naomba all police officers Watamu, TPU, DCI, General Duty, kindly step forward.
Naitwa Samuel Kariuki. Mimi ndio ninasimamia kitengo cha Administration Police na niko based pale Malindi. Nimeshukuru kwa kuwa nanyi jioni ya leo na nimesoma vitu mingi especially kutoka kwa wananchi wa Watamu. Si kawaida polisi kuita watu party wakuje. Watu wanakuja wakiangalia wakiona "Ai, ni kweli ama ni party ama wanatuenjoy." Wanakuja wakiwa 50-50. Lakini nimeingia kwa ile gate nikashangaa kwa sababu nikakuta wananchi wengi sana, na nimesoma kitu kubwa sana ile tunafunza ya community policing. Nikaona watu wa Watamu mna embrace community policing sana, na mmejua umuhimu wa community policing. Tukiwa pale Malindi, kama vile chief alisema, kuna challenges kadhaa kule Malindi, lakini tumejaribu na tumejaribu kuziaddress as far as insecurity is concerned. Lakini pale Malindi huwa tunakutana, tunaambiwa tuangalie vile Watamu wanafanya. Tangu OCS Katana alipokuwa hapa, hata mimi nilikuwa mmoja wa kuchallenge mwalimu na kumwambia pale uko na kazi, vile Katana ameenda ameset bar ikiwa juu sana, so uko na kazi kwa sababu lazima hata ufikie ile kiwango aliwacha. Na yeye pia alikuja na ujasiri wake na tumeona vile amefanya na tunamshukuru. Nyinyi wananchi ndio mmesupport sana mpaka usalama wa Watamu ukakua, kwa sababu nyinyi mmejua maana ya usalama na washikadau wote wameingia, wameshirikiana mpaka usalama ukaingia.
Anachi katika polisi ukachukue uchukue
Ukianza na watu wa bodaboda, ukianza na mashirika civil society,
hawa raia hivi na.
ukiwa na community policing, hao watu wote walikuja na wakaelewana na wakajua utamu ya community policing, ya usalama.
Thank you for coming together. Cooperation is key. And as the wise men say, information is power. When shared correctly to the right person at the right time, it creates a safer and more conducive environment for businesses, tourism, and life in Watamu. Let us therefore not fear to timely share information to the police. On behalf of Watamu Against Crime, I thank the OCS and his team for their dedication. You've done a fantastic job. Thank you all. May God bless all. May God bless Watamu. Asanteni sana.